Mwanangu.
Naam baba.
Nashukuru Mwenyezi Mungu mwanangu umekuja kutembelea, nashukuru sana. Lakini tena kukutazama na kuona sio kawaida. Huna raha, sijui kuna tatizo gani? Kazi zako zimeharibika. Eh? Haya. Je, duka kwako ufanye vizuri? Sijajua na tatizo gani, unaumwa, sijajua. Una kimya umeingia lakini sio kawaida.
Naam baba. Mimi nimetoka nyumbani siumwi wala sijaibiwa wala sina tatizo lolote.
Ndio.
Na nimetoka na furaha tele, najua nakwenda kwa baba yangu kama ulivyonizoea baba, tukija hapa tunacheka, tunafurahi, tunahusiana, tukienda msikitini pamoja, tunakuwa na amani. Lakini leo nimekuja, wakati nashuka pale stendi, kuna vijana wakaniita pembeni. Malipai kasogea pembeni. Vijana wale nikaongea nao, wakanieleza kuhusu habari inayomhusu Kudra mdogo wangu. Wanasema Kudra amekuwa ni mtu wa hovyo, Kudra amekuwa ni mtu wa kuvuta bangi kupita kiasi, Kudra amekuwa ni mwizi kidokozi, Kudra kila jambo baya ambalo linamchukiza Mungu yeye ndio analifanya. Kwa vile vijana nikaona inawezekana hawa labda waliingiliana katika mambo yao, unajua vijana na mambo yao. Nikawasikiliza, lakini nikawaacha nikaenda. Nilipofika mbele nikakuta tena pale kwenye kile kibaraza cha wanachoche wanaokunywa kunywa kahawa. Wakaniita tena. Kijana, mtoto mzee Majuto, asalamu alaykum. Usalama. Kaenda hadi pale. Salimia vizuri. Sasa bwana, afadhali umekuja. Ndugu yako Kudra mambo anayoyafanya yani ni mambo mabaya kabisa. Wakanisimulia kama walivyonisimulia wale wa kwanza. Basi ikawa kila nikipita hatua mbili, kama unavyojua na wewe umaarufu wako hapa jinsi ulivyo. Hatua mbili nimekuta. Familia yenu imekuwaje? Mbona babake amkanyi? Kaona da. Sikujisikia vizuri kwa kweli. Moyo wangu pale pale, ile furaha yangu yote ikatumbukia ndani. Ndio maana nimefika hapa, hujanizoea hivi baba. Nimezoea nikifika hapa na bashasha na furaha, lakini kwa leo kuna kitu ndani ya moyo wangu. Nasema hivi, baba anaweza kukaa na mtu kweli? Anaweza kukaa na mdogo wangu kweli bila kumwelimisha? Nasikia anafuga manywele makubwa, vaa eleni, yani kila aina. Kwa hiyo baba, hilo kubwa ambalo mimi leo ndo nimekuja, unyonge wangu usinione unyonge, siumwi wala sina tatizo, tatizo langu kubwa ndio hilo.
Sikiza mwanangu.
Naam baba.
Ndugu yako anaishi kwa mama yake. Na mimi kana kamchukua kwa mama yake. Mpaka nikaa naye hapa. Wasikia?
Ndio.
Nataka nikuulize, nisikize kwa makini sana mwanangu.
Nakusikiliza baba.
Ili nikutoe hofu yako na wasiwasi wako.
Mimi namuona mwanangu anaharibikiwa. Unaelewa? Namuona mwanangu anaharibikiwa. Nimejitahidi lakini bado inashindikana. Kweli mambo anafanya sio. Wajua hii mikono ona hii ikiwa miwili namna hii ndio kunakuwa na nguvu. Kidole kimoja hakivunji chawa mpaka viwili viwili vinavunjika chawa.
Naam.
Mama yako tangu tukosana kwenda akawa yuko kwake na mimi niko kwangu, nashindwa mtu wa kumsaidia mimi. Ndio maana mambo mengine yanamharibikia huyu bwana. Unaelewa? Sasa ni hivi. Mgeni unapomkaribisha nyumbani, inatakiwa umfanyie mambo mazuri yanayostahiki, sio mfanyie karaha. Unaelewa?
Sasa.
Sisi mgeni anapoingia kwanza tuanza kumkaribisha na magoma, kwa sababu tunavunja jungu. Ramadhani tukaribisha vibaya, tumkaribisha na magoma, tunavunja jungu tuna nini? Na katikati ya Ramadhani tuna mambo mabaya mabaya mengine tunawafanya. Afya si mwingine kwa anafanya makusudi au anajua lakini makusudi. Na anapoondoka mgeni kwenda zake pia tumwaga na magoma. Na maasi ndio yazidi zaidi. Sasa mwanangu, kuna tatizo kubwa hapo. Mimi nachokuomba wewe tu mwanangu, kama kuja kumchukua mdogo wako, mimi nimefurahi. Mchukue ukamlea katika maadili. Sasa leo tazama kazi manywele yale. Manywele kama yale huwezi kutia maji ukachukua udhu. Maji hayatofika katika nino, katika utosi hapo. Na mtu yote akitokea pale akaona atakani mtu mzuri akaona muuni. Kumbe sivyo. Sasa huyo afanya kabisa. Manywele yaliharibika, kuna mambo anafanya tofauti kabisa. Mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo mwanangu, mimi nasema kwamba kama kuja kumchukua haya, lakini jitahidi. Jitahidi ili awe mtu mwema kama ulivyo wewe. Jitahidi hata mimi nikifa kesho upate mtu wa kuniombea nini? Kuniombea dua.
Haswa, na hilo sisi ni tarajio letu. Tukitangulia, kwa sababu anaweza katangulia mtoto mkubwa akabaki. Tunategemea kufanywa dua, kurehemiwa na mzazi wetu.
Ndio.
Aidha mzazi wetu naye anategemea, ndio maana akatusomesha kwa bidii zote madrasa mpaka kwa mashehe wakubwa wametupeleka, ili mradi kwamba siku ukitangulia tukufanyie dua, na dua ambalo linakubaliwa ni lile la mtu mwema.
Ndio.
Kwa hiyo mimi baba, mimi nitaenda naye Kudra. Nitajitahidi. Nadhani wewe kwa sababu anakuchukulia labda mzee, labda nguvu zimeisha, mimi nitaenda, nitakaa naye, nitaendelea na darasa na kumwelimisha na nini. Naamini na dua zako, ukiendeleza hizo dua katika ibada za usiku, basi mtaje Mungu katika hilo, ili siku moja naye arudi katika njia ili aweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa mwanangu.
Basi mimi baba nikushukuru sana.
Faza.
Naam.
Nakuaje mkongwe? Magwala.
Mimi ndio mwamba sio?
Wewe mwamba wangu. Sasa unajua Faza ni vipi? Yaani mimi kuna mzigo wangu yani umeingia sehemu umetimba. Kwa hiyo mimi nataka nikaufanye bubao utoke, au sio? Yani nataka nimeukamata hivi nimeutia nguvuni.
Kubwenga ndio kuuza.
Yaani kubwa nikakuuza.
Kuuza.
Ehe, mzigo wenyewe unajua vilongalonga. Unajua vilongalonga? Simu za mkononi. Kwa viko kama saba hivi. Yaani kibabua sasa. Vilongalonga hivi.
Halafu leo unanukia bangi vizuri sana leo.
Nakula yani kidogo tu hivi, nilikuwa nimeenda kipisi changu ni cha ukucha nimepiga hapo ndani ndo natoka nitoe aibu. Sio mimi sipendagi kuangalia na watu usoni.
Sikiliza bwana. Mimi kila siku ninasema kuhusu wewe. Kila siku naongea kuhusu wewe uwe mtu mwema. Kwa nini hutaki kubadilika? Minywele, hereni mtoto wa Kiislamu wewe, vikaptura kaptura, maneno ya kiuniuni, makundi ya kiuni, mpaka lini mwanangu?
Unajua mzee mimi nishakuona, ni wewe mimi nikifa wewe. Wewe naona utafurahi sana wewe mzee. Yaani upendi maendeleo yangu yani. Upendi maendeleo yangu.
Hivi ulivyo na manywele hayo ndio maendeleo yako?
Anafaza sikia hapo tukiendelea kutukaa hapa tutalumbana, mwisho wa siku hapa tutashikana mashati kule.
Ah?
Kama vipi vipi?
Wacha
Unga. Mimi ndo nishakwambia kama vipi vipi. Kwa sababu unajua dingi mimi nakuheshimu.
Kudra.
Naam.
Kuambiana kupo, masikizano ndio yanakuwa hakuna.
Tabia zako hizo unazozifanya mimi sizipendi. Minywele hiyo ikate, kuwa mtu mzuri, fanya ibada mwanangu. Ya kesho huyajui baba.
Hata wewe mzee kesho yako mwenyewe hujui. Mimi namwamini nani? Ja bless Allah. Mimi ndo namuamini.
Ya kisu.
Hiyo sasa utajua wewe. Alafu mimi nishakwambia, ndio maana mimi sitaki kushindana wewe. Sometimes nataka hata niondoke au nife kwa sababu mzee mimi najua wewe unakunja, yani una mind. Acha wewe vunga alafu mimi nitajua cha kufanya. Ila baridi.
Wewe kuswali hamna wewe. Na minywele utaswali vipi? Ndio ukiambiwa nywele hutaki. Ni hasara kweli. Wenzetu wanazaa watoto, si twazaa kokoto. Salamu alaykum.
Ah, wewe mzee salamu alaykum ya nini bwana? Unatoa salamu alaykum kubwa na wakati unaishi na kibaka pale. Mtoto anavuta bangi, anavuta miungo, wewe unaishi naye pale unasema salamu alaykum. Ungekuwa hapa salamu alaykum ni salamu kubwa ya dini, ungekuwa unaiheshimu.
Basi inshallah shehe, ujumbe umefika inshallah.
Inshallah ndio khair.
Aibu. Aibu ndio hali kweli alikwambia.
Ndio haya aliyokutana nayo mimi stendi, yani kila hatua tano mambo yenyewe ndio haya niliyokutana nayo. Ni aibu. Yaani huyu Kudura anatufezesha kweli kweli.
Mwendo pia unanishinda. Yaani yule kanipa ukweli pale pale, yani natamani kusema nashindwa, lakini mimi nasema kitu kimoja. Huyu apewe sumu afe. Si mtoto wa maana.
Hapana, uko mbali.
Sio mbali, mimi nishakasirika. Mtu akupa sumu tu akajifia. Sasa kuna kupita maneno ndio haya maneno baba, unapita maneno mababa ndio haya. Acha huache ile nimevaa wewe. Eh? Mabango vuta wewe, unga unavuta wewe. Baba.
Naam baba. Nakukumbuka leo toka niamke niko wapi kweli? Ndio maana siwezi nikakaa mwezi mzima bila kuja hapa.
Ndio.
Nije walau nilale tu asubuhi niende. Manake nakuaga na vitu vyako vile adimu adimu. Kumbuka kama siku ile naikumbuka wakati nilipofunga ndoa na mke wangu. Dufu lilivyokuja baba alivyokuwa unakwenda yani ile.
Unajua? Haya madufu pia ni raha, lakini saa nyingine watu wengine wanaona ni karaha. Fanya maulidi ukacheza kupiga dufu. Unaelewa eh? Wengine wanasema bidaa tu dhalala, wengine wanasema hapana ni sawa sawa. Sasa mashehe wakutane na walimu waitafute haramu iko wapi au bidaa iko wapi na ukweli uko wapi, ili tusiende hivi hivi bila kuelewana, tujue tulichofanya ndicho au sicho. Ikiwa sicho basi tuache sote, kama ndicho basi sote tu pamoja, tusiwe na matabaka tabaka. Umeelewa eh? Hiyo kupigwa dufu kwanza sio nilikuwa ni ngoma tena, kwani ukifanya inatosha, sio mpaka ucheze katika na kiuno kabisa, haipendezi.
Nakuja na kanzu.
Unakuja na kanzu kabisa, umesweka kabisa, inatisha sasa hivi. Cha kwanza hiki. Alafu haya mambo
Kuna jingine baba utakuwa umelisahau. Na hata hili la TV pamoja na picha. Ukuta shehe huyu ukienda kusikiliza wadhi wake anatoa aya na hadithi ambazo zinasema kwamba haramu. Ukienda kwa shehe mwingine anasema hapana, TV inaelimisha, picha inaweka kumbukumbu. Mwingine anasema hapana, ingekuwa picha ingekuwepo picha ya Mtume. Basi wanabishana namna hiyo. Sasa hata hii nayo vile vile wangekaa pamoja wa mashehe, wajaribu kupitia, wajaribu kuchambua, waone je, hii TV kweli haramu au halali? Kwa sababu hata mimi nikiangalia kwa mfano, ukiweka TV pale Michael Jackson kila siku anacheza. Na ndio maana sababu hata hawa kina Kudura wanavaa, pengine walimuona kwa sababu Bob Marley wamemuona, pengine wasingemuona Bob Marley wangemuona labda Sheikh Gologosi kila wakati kutwa mzima, wangetaka kuvaa wafanane na Sheikh Gologosi. Lakini wengine wanasema haramu kwa namna yoyote. Lakini utakuta sasa hizi kauli za mashehe ambazo wanatofautiana tofautiana. Kweli unalolisema baba, pengine wangekaa pamoja wajadiliane, watoe aya kwa aya, hadithi kwa hadithi, kwa sababu sisi wenye elimu ndogo wanatuchanganya, tunakuwa tumsikilizi. Ukimsikiliza shehe huyu haramu, ukimsikiliza shehe huyu halali, ukimsikiliza shehe huyu haramu, ukimsikiliza huyu bidaa, basi wanatuvuruga vuruga.
Ni hivi, mimi nasema haramu. Kivipi? Mimi sina programu na television.
Au TV. Siwezi kuambia kwa jamani leo ni kipindi hiki, kwa sababu nchi hii haina dini kisiasa. Unaona eh? Dini kila mmoja dini yake ataabudu kwa uwezo wake, lakini sasa sisi kama Waislamu na hivi vitu hivi tuviangalie sana. Siku moja mimi mwenyewe tu nilikuwa nimefanya makosa fulani, kaangalia TV nikasema ndio kwa nasikia jasho, nikaacha wanangu pale dogo, ni wajukuu zangu wamekaa pale na watoto jirani pale, eh, wenyewe mlikuwa wadogo wakati wadogo dogo, mmekaa pale. Mimi kenda kuoga, kwenda kuoga, nimemaliza kuoga, maana sikia kwa wageni wameingia, nikavaa taulo yangu vizuri na nilifika pale ukumbini, kwa kweli pana wageni, lakini TV ishabadilisha system. Picha ile kwa kuangalia katuni imeisha, sasa kumekuja vitu vingine.
Mm.
Watu mwanamke na mwanamume wa kizungu wamekumbatiana, wako kitandani, wanataka kufanya mambo mabaya.
Allahu
Mimi nikaona do, hii sasa itakuwa tabu. Wengine wako zangu. Nilivua taulo pap, nikafunika TV. Kumbe niko tupu huku, niko uchi. Nikaa sasa hii kazi hapa nifanye tafadhali niachie TV.
Baba bwana nawe hujaacha tu tundu wako.
Hayatokea kwa TV, hata kwenye mabasi za kutatu ghafla kutokea vitu watu wapigana visi ni kana mkwe na wanao dogo dogo.
Eh. Mm.
Nini maana yake picha ile? Hao watu mkumbatiana kabisa kitandani.
Mm.
Nini maana yake?
Ah, inaleta ukakasi wakati mwingine.
Unaelewa eh? Ingekuwa picha hizi hapa hapa kwetu za maadili ingekuwa nzuri, lakini sasa nyingine zatoka mbali huko nchi za magharibi wapi hawana habari hizo. Watu na vichupi, mtu akaa na mkweo na mwanawe. Eh? Kwa hiyo haramu pale upo haramu.
Sawa sawa.
Upo haramu.
Sawa sawa. Ndio maana hata nani wanasema kwamba hata filamu zile ziende zikahakikiwe kwanza kabla ya kutoka, kwa sababu ya mambo hayo hayo, kwa sababu sio za nje tu, hata za kwetu baadhi yetu ni hatari,
Bodi wana hakiki za kwetu tu. Hizo za nje na hizo ndio zenye hatari.
zinapita tu yani.
Hizo za kwa sijui series sijui nini hizo ndio zibaki za.
Okay.
Linatokea ile balaa linatokea pale mpaka TV ikizimwa, kumeshaonekana balaa kubwa. Umeelewa eh?
Mm. Basi kuna tukio lingine uliwahi kunihadisia siku moja na nalikumbuka, lakini hatukumaliza. Kulikuwa na kitu kilifanya uliendaga sijui msikiti gani
Kijini ni kuna kununua nazi. Kile cha kijijini. Tulikwenda kule bwana. Siku palikuwa na watu biashara, siku za biashara zile za magulio. Basi kukawa na kuswali kusali magharibi. Ile tupande magari ndio kwao. Basi bwana akachukulia bwana mmoja swalisha wake shehe nani yule imamu kachelewa. Yule kijana kaingia kule mbele kule katika kando yake vizuri. Kim watu wakakimu swala. Jamaa akaanza na alhamdulillah vizuri tu. Mpaka kufika pale mwisho watu wakaitikia amin. Ndio tu sasa hivi tayari mtu sasa kila mmoja asoma sura yake hapa. Kimya kimya. Yule bwana sasa asoma sura sasa kisauti sasa. Akasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Sasa kuingia lam yalid walam yulad ikawa kasawa. Sasa mtu wa nyuma hapa akaambia nikumbushe. Sio yule bwana kumbe kakerwa nini? Kakerwa na yule bwana ile kuremba sana.
Anavyovuta ile Allah.
Akaambia unaremba sana. Yule bwana akajua ndio inaendelea pale, akasema unaremba sana. Watu subhanallah, wengine wakaamsha vicheko.
Baba bwana. Yaani mimi nikikaaga na baba yao napata raha sana yani.
Sasa usicheke hapa, mimi nina maana moja, siko na maana kumchekesha mtu, nina maana kwamba ni muhimu kusoma Qur'an.
Ndio.
Ni vizuri sisi watu wazima ambao tujue Qur'ani tufundishwe Qur'ani, kwani ukifundishwa Qur'ani na utu uzima kuna pungua pua au kuna pungua mdomo au uso wako. Elimu haina mwisho. Jifundishe Qur'ani vizuri, kwa muulizaji usichokijua, usidakie dakie tu. Watu wamekaa karibu watu 50 au 45 wanasikiza huko, afu unafanya utumbo kule mbele, unawapotosha, ushawaharibia mambo yote tayari, wanaanza upya.
Mm.
Unaona, kwa hiyo ni muhimu kwa mtu mzima naye kusoma Qur'ani, sio kama Qur'ani tupeleke watoto tu, sitaki kusoma Qur'ani. Na ni wengi katika Waislamu 100 waweza kuta 70 hawajui kusoma Qur'ani.
Mm. Basi hayo ndio changamoto ambazo tunapata.
Na wewe ufanye jitihada ufundishe wenzio wasiojua, waite wazee wenzio.
Tutajitahidi inshallah.